Na mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, ni siku nyingine tena tupo katika jiji la Moshi ambako shindano kubwa la TPC Open 2022 linafanyika hii leo katika viwanja hivi vya TPC Moshi huko jijini Moshi, ambako mpaka hivi sasa wachezaji wa kulipwa yani pro wameshamaliza shindano hili, ambako Pro Mwinuka kutoka Lugalo Golf Club akiwa ameibuka kidedea, japokuwa bado hajatangazwa, ila kulingana na takwimu za mchezo mpaka hivi sasa yeye ndo anaongoza, na tutaweza basi kuzungumza ama kupiga story mbili tatu na Frank Mwinuka pamoja na mapro wengine ambao wameshika nafasi ya pili na ya tatu siku hii ya leo katika shindano kubwa hili la TPC Moshi 2022. Na moja kwa moja basi niweze kumkaribisha Pro Mwinuka, Frank Mwinuka ambaye ni mchezaji wa kulipwa mchezo wa gofu kutoka katika klabu ya Lugalo Golf iliyoko jijini Dar es Salaam, ambapo pia wamefika katika shindano hili na wameweza kuonyesha ujuzi wao ama ameweza kuonyesha ujuzi wake katika mchezo huu wa gofu. Moja kwa moja, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Pengine watazamaji wanapenda kufahamu ama wangependa kufahamu majina yako matatu na nyadhifa yako katika mchezo huu wa gofu.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Professional Frank Juma Mwinuka, ni mchezaji wa kulipwa wa gofu na pia ni mwalimu wa gofu. Ukihitaji kufundishwa nafundisha pia.
Na pengine watazamaji wanaokutazama hivi sasa wangependa kufahamu kuhusiana na shindano kubwa hili la TPC Open 2022. Wewe kwanza shindano wewe umelionaje moja baada ya kumaliza?
Kwa binafsi mimi nimeona shindano kwanza limekuwa na uitikio wa watu wengi la TPC Open, na vile vile nimekuwa na furaha kwa sababu nimekuwa mshindi wa leo.
Umekuwa na furaha kuwa mshindi siku hii ya leo, na tunafahamu kitu chochote ambacho kinafanywa na binadamu huwa kunakuwa na changamoto. Mapro mmeanza siku ya jana shindano hili mpaka mmetamatisha siku hii ya leo. Pengine changamoto ni ipi, ama changamoto ya mchezo, changamoto ya wachezaji wenzako umeipokea ama umeionaje?
Changamoto ya wachezaji wenzangu ni ya kawaida tu, kwa sababu mchezo siku zote unapocheza, ukicheza vizuri ujue ni siku yako umecheza vizuri au ni kiwango chako kimekuwa kikubwa. Na kwa wengine waliofanya vibaya nao vile vile ndio uwezo wao ulivyofikia hapo.
Tunafahamu umeweza kucheza mapro kutoka vilabu mbalimbali hapa nchini, na pengine pro gani ama mchezaji gani wa kulipwa ambaye ulikuwa unamhofia kabla ya shindano?
Kiukweli wachezaji wote nilikuwa nawahofia, ila kuna mmoja aliyekuwa ananiongoza ambaye alikuwa ni Elisante Lemplis, ndio alinipa changamoto kidogo, lakini leo nimeweza kufaulu na kuweza kumfunga.
Huyo Lisantes ameshika nafasi ya ngapi?
Yeye ameshika nafasi ya pili.
Kwa inamaanisha kwamba jana baada ya wewe kuwa nafasi ya pili ukafanya maajabu, ukamshusha wewe ukawa nafasi ya kwanza.
Ndio maana yake.
Na basi kulingana na hayo yote mchezo wa gofu ni miongoni mwa michezo ambayo inaonekana kuwa ni michezo ya watu fulani ambao ni wa hadhi ya juu, lakini watu wengi wanaonekana kuogopa. Una lipi la kuambia?
Kiukweli ili kwa mtazamo ni kweli inaonekana ni mchezo wa watu wenye uwezo wao, lakini vile vile huu mchezo ni wa kila mtu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni hali tu ya kawaida na naucheza huu mchezo. Kwa hiyo nasema na wale ambao wanahofia kuwa huu mchezo ni wa watu wenye nyadhifa za juu wakaribie kucheza.
Naam, watu ambao wanauelewa ama wanadhani ya kuwa mchezo wa gofu ni kwa ajili ya watu wenye hadhi ya juu, wasiwe na dhana hiyo, na wanakaribishwa kuja kucheza mchezo huu wa gofu, na ukizingatia huyu ni mwalimu wa mchezo huu wa gofu, ukiwa na hamu ama ukiwa na uhitaji wa kucheza mchezo huu unaweza basi ukamfuata Pro Mwinuka na ukaweza kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa gofu. Kwa kumalizia, Pro Mwinuka, tumeona ulifanya vizuri katika shindano la Kili Gofu, ulishika nafasi ya pili na mashindano kadhaa, na hii leo umeshika nafasi ya kwanza katika shindano la TPC Open 2022. Matarajio yako ni yapi baada ya kumalizika shindano hili?
Matarajio langu kwa saizi naenda kujipanga kufanya mazoezi Lugalo kwa Ajili ya CDF Trophy NMB. Natamani nifanye vizuri zaidi ili niweze kwenda mbele.
Na una lipi la kuambia mapro wenzako juu ya NMB Trophy?
Nasema hilo lazima ile waje wakiwa wamejipanga, kwa sababu mimi mwenyewe naenda kujiweka vizuri. Wasitegemee kuwa atakuja kuchomoa.
Naam, mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Professional Pro Mwinuka, mchezaji wa kulipwa kutoka TPDF Lugalo Golf Club iliyoko jijini Dar es Salaam, ambako siku hii ya leo ameweza kuibuka na ushindi kuwa nafasi ya kwanza katika shindano hili la TPC Open 2022, na anawaambia wapinzani wake, yani wachezaji wenzake wa kulipwa wajiandae kwa ajili ya NMB CDF Trophy 2022 ambalo linatarajia tena kufanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwaka huu 2022 katika klabu ya Lugalo iliyoko jijini Dar es Salaam. Mmeambiwa hivyo mkae kwa tahadhari mnapofika pale Lugalo, mjiandae kuondoka macho chini kwa kupoteza kama leo mlivyopoteza. Huyu ni Pro Mwinuka, mimi naitwa Hamadi Kombo. Kuja tuendelee kupiga story na pro mwingine ama mchezaji mwingine wa kulipwa katika mchezo huu wa gofu ambao nao wameshiriki katika shindano hili la TPC Open 2022. Na kusihi endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania. Naam, mtazamaji wa Jemedari TV, kama ulivyomsikia, huo ni Pro Frank Mwinuka ambaye ni mchezaji wa kulipwa mchezo wa gofu hapa nchini kutokea Lugalo Golf Club jijini Dar es Salaam, na vile vile ndiye ameibuka kwa mshindi katika shindano hili la TPC Open 2022 kwa upande wa wachezaji wa kulipwa. Na hapa nakutana na miongoni mwa wachezaji wa kulipwa kutoka katika klabu ya Arusha Gymkhana. Ataweza kujitambulisha vile vile anaitwa nani na kuhusiana na mchezo mzima, tasnia yake ama ya mchezo huu wa gofu hapa nchini. Habari?
Salama kabisa.
Pengine watazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania wangependa kufahamu majina yako matatu na vile vile una cheo gani ama nyadhifa gani katika mchezo huu wa gofu?
Mimi naitwa Elsante Lembris kutoka Arusha Gymkhana Club. Ni professional wa golf na mchezaji wa kulipwa pia.
Pengine Elisante, tasnia yako ama mchezo huu wa gofu umeanzia katika kipindi gani?
Mimi mchezo wa gofu nilianza kucheza 2007 na nikaingia national team 2008. Nilitumikia kuchezea timu ya taifa mpaka 2013 nikawa professional.
Na tunafahamu kuna michezo mingi duniani, hasa kuna mpira wa miguu, kuna boxing na michezo mingine. Nini ambacho kimekusukuma mpaka wewe ukaamua kuchagua mchezo huu wa gofu?
Mchezo wa gofu niliingia nikiwa kama kijana, nilipenda sana, nilicheza na nikaona ni mchezo ulionivutia zaidi sana, nikaipenda sana.
Uliingia kama kedi. Mtazamaji anayekutazama hivi sasa akisikia kedi hajui maana yake. Kedi maana yake nini?
Mwanzo tuliingia kama wale tunavyobeba begi, kubebea mchezaji begi. Tulipokuwa tunabebea mchezaji begi pia na mimi ikanivutia, nikaipenda zaidi, ndio ikanisukuma zaidi kuwa mchezaji na nikawa mchezaji wa timu ya taifa, sababu tulifanya kama challenge tukachaguliwa kuwa timu ya taifa, ndio nikawa mchezaji wa timu, nikapende. Baada ya muda nikaja kuona niandike barua nitani kuwa professional.
Na mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, kama ulivyosikia, ukisikia kedi katika mchezo wa gofu ni wale vijana ama watu ambao wanawasaidia wacheza gofu. Utaona wanabeba mipira, wanabeba mabegi, begi ambazo ndani yake kunakuwa na vifaa mbalimbali vya mchezo wa gofu. Tupo katika viwanja hivi vya TPC Moshi kwa ajili ya shindano ya TPC Open 2022. Pengine wewe ukiwa kama mchezaji wa kulipwa, tunafahamu Pro Mwinuka amekuwa nafasi ya kwanza kwa wachezaji wa kulipwa. Wewe umepata ama umenyakua nafasi ya ngapi katika shindano hili?
Mimi nimekuwa nafasi ya pili baada ya kupoteza kwa shotini kutoka kwa Frank Mwinuka.
Na Frank Mwinuka amekuwa akionekana kama ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mara kwa mara kwa wachezaji wa kulipwa. Hii inaleta taswira gani? Mmeshindwa kuangusha utawala wake ama imekaje?
Hapana, hatujashindwa kuangusha utawala wake, ila tunafurahia kuona mwenzetu anacheza vizuri na amecheza score nzuri kwa kweli, na pia ni nzuri, ila tumejipanga kuja kumwangusha pale nyumbani kwake pale Lugalo kesho kutwa tarehe 1 na 2.
Naam, Pro Frank Mwinuka umemsikia Elisante kutoka Arusha Gymkhana anakuambia ukae kwa kujiandaa kwamba anakuja kuangusha utawala wako hapo nyumbani Lugalo Golf Club. Basi kwa kumalizia, una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na mchezo wa gofu?
Nawakaribisha sana waje kwa wingi kwenye mchezo wa gofu. Watu wengi sana wanajua labda gofu ni mchezo wa matajiri, ila Ila sio mchezo wa matajiri, na ni sehemu nzuri sana ya mazoezi kwa watu wengi wa aina yoyote. Karibuni sana.
Naam, mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, huyo ni Pro Elisante kutoka Arusha Gymkhana ambaye ameshika nafasi ya pili katika shindano la TPC Open 2022 ambapo nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Pro Frank Mwinuka kutoka Lugalo Golf Club kwa mikwaju 140. Elisante amepiga mikwaju 144 na nitapata fursa basi ya kumtafuta pro mwingine ambaye ameshika nafasi ya tatu, na vile vile nitapiga story na wachezaji zaidi wa kulipwa katika mchezo huu wa gofu. Na kusihi usiache kusubscribe kupitia chaneli yetu bomba kabisa ya Jemedari TV, na jina langu basi ni Hamadi Kombo, endelea kutufuatilia. Mtazamaji wa Golf Tanzania, tupo leo kwa ajili ya kupiga story na wachezaji wa kulipwa wa mchezo huu wa gofu. Tumetoka kumsikiliza Frank Mwinuka, tukamsikiliza Elisante kutoka Arusha Gymkhana, na sasa hapa nimepata fursa basi. Unajua nipo na nani? Nipo na mchezaji wa kulipwa ambaye ameshika nafasi ya tatu katika shindano hili la TPC Open 2022, na ataweza kujitambulisha basi anaitwa nani na pamoja na score zake ambazo amezipata, na vile vile kuhusiana na mchezo wa gofu, yeye karia yake ameianzia wapi. Moja kwa moja, habari za wakati huu?
Nzuri tu. Kwa majina mimi naitwa Nur Molel, natokea Arusha Gymkhana, ni mchezaji wa kulipwa professional. Nimekuja kucheza TPC Open, mashindano ya TPC Open.
Naam, huyu ni Nur Molel kutoka Arusha Gymkhana ambaye ameshika nafasi ya tatu katika shindano hili la TPC Open. Pengine mtazamaji angefahamu score zako ni ngapi mpaka kukamilisha katika shindano hili
Siku ya kwanza nimepiga 76, jana nikapiga 70.
kwa ujumla?
Nimecheza 2 over siku zote mbili.
Na swali hili napenda kuliuliza hasa kwa wachezaji wa kulipwa. Frank amekuwa anaonekana kuwasumbua sana Frank Mwinuka. Nyinyi hili swala mnalichukuliaje? Pengine mmemshindwa ama imekaje?
Unajua kwenye gofu so kwamba mtu atakuwa anakuzidi kila siku. Kuna kipindi mtu ana perform vizuri, kuna kipindi anapotea kabisa. Sasa uzuri wa hiyo ni mazoezi. Unajua ukifungwa unajiuliza nimekwamia wapi, ninatakiwa niongeze nini ili nifike pale ninapopahitaji. Lakini sio kwamba ni yule mchezaji anatisha sana, hapana. Ni mchezaji wa kawaida tu, ila anafanya mazoezi mengi. Sisi unakuta sometime unaweza ukacheza mara mbili tatu. Sasa ukishaona umefungwa mara mbili, inabidi uongeze mazoezi ili ufike level. Yaani viwango tuko tofauti. Kila mtu ana kinani yake tofauti, level yake tofauti, kutokana na mtu alipoanza mpaka alivyo sasa hivi. Jaribu kuangalia, sisi tumeanza gofu tukiwa wadogo sana. Na tumecheza gofu hadi unachonga mti na unapiga yale magunzi ya mahindi kwa mpira wa gofu. Sasa kuja ukutane na reality chuma kama hizi, lazima utuwe una akili. Sema ni kwamba tu mazoezi ndo tumepunguza, lakini sio kwamba ni mkali sana.
Frank Mwinuka sio kwamba ni mkali, sema ni mazoezi tu. Kwa watazamaji ama mashabiki wa mchezo wa gofu wangependa kufahamu Nuru Molel tasnia yake ya mchezo wa gofu alianzia katika kipindi gani ama mwaka gani, na historia nzima ya mchezo wa gofu?
Mi kwa gofu nimeanza kucheza 2009.
2009 ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 20.
Ulianza katika
Nilianza category kwanza ya junior kabla sijafika junior ilikuwa miaka 18. So nikacheza mpaka nilifika miaka 20 ndo nikaingia national team. Nikaingia 2019 kwenye national team.
mpaka sasa bado upo kwenye national team.
Mpaka sasa hivi nimeshatoka toka 2014.
Basi tunafahamu kitu chochote ambacho kinakuwa kinafanya ama binadamu anakifanya kunakuwa na sababu ambayo imemsukuma mpaka akifanye hiko kitu. Pengine sababu kuu ya kuingia katika mchezo huu wa gofu ni ipi?
Malengo yangu mimi nataka nikacheze nje, kwa sababu nimemuona kama mimi mtu alionivutia sana kwenye gofu mpaka nikaingia kwenye gofu ni Tiger Woods. So yani natamani siku moja nifike nionane naye.
Unafanya kila aina ya mbinu ili mradi ufike kuonana naye.
Yeah, so mtu kunifunga sio kwamba ndo ananivunja moyo, ndo ananipa sasa bidii nifanye mazoezi gani. Kwamba na mistake ilikuwa kwenye short game, inabidi nikakae kwenye hiyo short game kwa siku nipige hata mpira 200.
Ili nikienda next tournament nikutane naye tuone tena ananizidi wapi.
Kwa hiyo unaweza ukasema kuwa wewe ni kama Mandonga, kupoteza kwako ndo unazidi kuongeza juhudi mradi ufike zaidi.
Yeah. Mi kupoteza, mi nimeshashinda sana, kwa hiyo yani hata nikifungwa ni sawa tu, nimeshashinda mashindano nyingi.
Lakini si umesema pindi unapopoteza ndo unazidi kuongeza speed ya kufanya kazi.
Yeah, ndo nasema yani kushinda na kushindwa hiyo ni kinawezekana. Lakini mtu anapokuja kucheza anakuja kwa lengo la kushinda, sio kushindwa. So ikitokea ameshindwa inatakiwa unajiuliza kwa nini nimefeli wapi ili nirekebishe nini kiwe sawa. Ili next time nikienda kwenye tournament nyingine nakuwa niko kwenye form. Najua kwamba ilikuwa mistake yangu ni short game. Sasa nimerekebisha, hebu ngoja niangalie nakwama wapi tena.
Na mtazamaji, huyo ni Nur Molel, mchezaji wa kulipwa mchezo wa gofu ambaye ameshika nafasi ya tatu katika shindano hili la TPC Open 2022, na anakuambia yeye kupoteza kwake ndio sababu ambayo inamchagiza kujiuliza ni namna gani aweze kufanya vizuri zaidi. Basi kwa kumalizia, Pro Nur Molel, una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na mchezo mzima huu wa gofu?
Mimi na washauri wa Tanzania, soma pro tu hadi amateurs, wafanye mazoezi sana. Gofu inahitaji mazoezi. Gofu sio mchezo kwamba umekaa nyumbani unasema mimi nitashinda. Hapana, gofu ni kuingia uwanjani kufanya mazoezi kwa bidii, utacheza gofu. Ukitaka kuwa pro lazima ufanye mazoezi ya kujitolea. Yaani hata kama ulikuwa unafanya mazoezi labda masaa 2, unaongeza masaa mengine 4, yawe masaa 6 kila siku. Kama hao juniors wanaenda shule sawa, wakitoka shule wanaweza wakaja wakacheza pia. Siku kama weekend hivyo wanaweza wakakaa uwanjani muda wote wanaitaka wao.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyo ni Pro Nur Molel kutoka Arusha Gymkhana ambaye ameshika nafasi ya tatu katika shindano hili la TPC Open 2022, na anawaambia Watanzania na wachezaji wa mchezo wa gofu amateur, yani wachezaji wa ridhaa na wachezaji wa kulipwa, kuwa mchezo wa gofu ni mchezo unaohitaji mazoezi na huwezi kufanikiwa katika mchezo wa gofu bila kufanya mazoezi. Basi kama nilivyokuambia, nipo katika eneo hili kwa ajili tu ya kupiga story na wachezaji wa kulipwa wa mchezo huu wa gofu kuhusiana na historia zao za mchezo wa gofu ama vitu ambavyo vimewasukuma mpaka wakaingia katika mchezo huu wa gofu. Naitwa Hamadi Kombo, ngoja niendelee kupiga story na mapro wengine ama wachezaji wengine wa mchezo huu wa gofu na uweze kupata historia mbalimbali kuhusu wao ndani ya mchezo huu wa gofu. Usiondoke. Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Jemedari TV, hii ni Golf Tanzania ambako leo nimekuambia nitapiga story tu na wachezaji wa kulipwa wa mchezo huu wa gofu. Umeweza kumsikia Pro Frank Mwinuka, tukapata fursa ya kumsikia Elisante kutoka Arusha Gymkhana, na sasa na vile vile tukampata nafasi ya kumsikia vile vile Nur Molel vile vile kutoka Arusha Gymkhana, na hapa nimepata fursa ya kumpata mchezaji wa kulipwa naye wa mchezo huu wa gofu. Ataweza kujitambulisha, anaitwa nani, klabu anayochezea na vile vile kuhusiana na shindano la TPC Open 2022 yeye amekamata nafasi ya ngapi na vitu kadhaa wa kadhaa kuhusiana na tasnia nzima ya mchezo huu wa gofu kumuhusu yeye. Moja kwa moja, habari za wakati huu.
Habari ni nzuri. Kwa majina naitwa Isaac Ayubu Wanyeche, ni mchezaji wa kulipwa kutoka klabu ya Kilimanjaro Golf Club.
Isaac Ayubu Wanyeche. Hili Wanyeche sio mara ya kwanza mtazamaji kulisikia hili jina. Hivi una udugu na hawa Wanyeche?
Ni mdogo wangu kabisa, tumbo moja.
Kwa hiyo familia nzima nyinyi mmeamua kujikita katika mchezo wa gofu.
Sana tunaupenda, ni mchezo ambao ni rahisi kwa maneno au kwa muonekano unaonekana ni mgumu, lakini mchezo ambao ni mzuri sana, ni rahisi na unahitaji vijana ambao ni wadogo wadogo waweze kutangaza nchi yetu kupitia michezo.
Na katika shindano la TPC Open 2022 huo umeshika nafasi ya ngapi?
Mchezo wa TPC Open 2022 nimeshika nafasi ya 4.
Ambako umetupwa na kina Frank, akina Nuru, akina Elisante, wewe umekamata nafasi ya 4. Unaweza ukalizungumziaje shindano la TPC Open?
Shindano limeandaliwa vizuri na watu walijiandaa kwa ajili ya kuja kushiriki, lakini kwenye ushindi hauwezi kusema kwamba ulijiandaa kuja kushinda. Jinsi ulivyocheza vizuri na ulivyojiandaa uwanja na mazingira yalivyo na ukawa umetuliza akili, ndivyo ushindi unavyopatikana. Lakini huwezi kutoka nyumbani ukisema kwamba anaenda kushinda, kwa sababu kila mtu anakuja kwa lengo la kushinda. Sasa kama wote mtashikana pamoja, na maana hakuna mtu wa mwisho, na kama wote mtakuwa wa mwisho, hakuna mtu wa kwanza.
Na Changamoto labda ya uwanja ama changamoto ya mchezo mzima, wewe umeipokeaje ama umeionaje?
Changamoto inayotokea lazima ukubaliane nayo, ndio mazingira yenyewe. Kwa hiyo lazima kuwa na mshindi na mshindwa. Ndio.
Basi ukiachana na story ama habari za mchezo ama shindano la TPC Open 2022, kwanza kabisa wewe tasnia ya mchezo wa gofu umeianzia katika kipindi gani ama mwaka gani?
Tasnia ya mchezo wa gofu nimeanza 2008 kama wale vijana ambao wanawasaidia wale watu wanaitwa wachezaji. Unajua wachezaji tunatafasiria kwamba wachezaji ni wale watu ambao wanakuja kujiunga na klabu fulani kama memba au mwanachama. Anapokuwa mwanachama, lile eneo husika kuna wale vijana ambao labda tunakuwa tunaingia pale kwa ajili ya kutafuta kazi. Mazingira tu ya kawaida yale, kwamba labda kama vile unaweza kwenda kwenye kampuni kuomba kazi na nini. Kwa hiyo tunaingia pale kama kutafuta kazi. Unakuwa sasa unamsaidia yule kama ni mchezaji, unakuwa labda anakuwa ni bosi wako au mtu yoyote yule. Unapokuwa unamsaidia kubeba ile begi, unavyozidi kufanya ile kazi, muda unavyozidi kwenda, unaizoea na wewe unatamani na mimi nifanyeje nicheze kama yeye, kwa sababu unaona vitu anavyovitumia kucheza si kwamba ni vitu ambavyo wewe huwezi kuvipata, si kwamba anatumia nguvu za ziada, ni nguvu za kawaida kama mwanadamu. Kwa hiyo na wewe ukiwa bado umri ni mdogo unatamani kufanya kile kitu, na unapopata zile nafasi zipo, ni nafasi ambazo ziko kawaida tu, kawaida ambazo wanaitwa kedi. Sasa kedi unapewa nafasi ya kucheza kila Jumatatu, kila wiki, kila Jumatatu iko open kwa ajili ya kedi yote dunia nzima. Kwa hiyo unapata nafasi ya kucheza, ile nafasi unapopewa kuicheza unazidi kukua, unazidi kukua. Kwa hiyo performance yako inakupa nafasi ya wewe kupata kuweza kuchezea klabu yako ile ambayo uko, kwa sababu mnakuwa mjana mko wengi. Sasa kuna wanachaguliwa wale ambao performance yao inaonekana inakuja kwa kasi. Unapata ile nafasi unaichezea. Unaanza kuwakilisha klabu yako nje ya klabu zingine. Unavyoenda kuwakilisha klabu yako nje ya klabu zingine, unapata nafasi zaidi sasa ya kuingia kwenye timu ya taifa. Kwanza kabla ya kuingia kwenye timu ya taifa kuna gap hapo likubwa sana ambalo inatakiwa uonekane una struggle, yani struggle. Sasa unapopata ile nafasi ya kuwakilisha klabu yako nje ya klabu zingine, unakutana na vilabu vyote Tanzania nzima, kama labda vijana 10 kila klabu mmetoka, mnahitajika vijana 9. Kwa hiyo kila klabu vijana 10 na tuko vilabu karibia 13 Tanzania. Vijana 10 wale mnachujwa, mnapatikana vijana 9. Wale ambao sasa mnaonekana mko strong kwenye game. Wale 9 ndio sasa mnaweza kupata nafasi ya kuingia kwenye national team. Na ukiachilia hiyo national team kuna vijana wanne wale ambao inaitwa zone 5. Mnaingia vijana wanne kwa kila nchi. Zone 5 mnavyokutana. Kwa hiyo mnatafuta kwenye wale 9 wanaokutana, mnatafuta the best wanne. Wale sasa mnaweza kuwakilisha nje. Kuna michezo, hiyo michezo iko na kategoria yake. Lakini kwenye timu ya taifa ni vijana 9. Wale ambao ni wachezaji wazuri ndio mnaingia kuwakilisha timu, ndio hivyo.
Na kuhusiana na swala la wachezaji wengi, tupiga story na wachezaji wengi ambao wanasema mwanzo kabisa wanakuwa ni wasaidizi wa wachezaji, alafu vile vile baadaye ndio wanakuja kuwa wachezaji. Hii inaleta taswira gani kwamba ndio ule msemo wa kusema ukitembea na muuza mafuta uzuri nayo utanukia, ama imekuwaje?
Nafikiri taswira yake ni hiyo.
Taswira ndio hiyo. Basi ukiachana na hiyo historia ya mchezo wako kuingia katika mchezo huu wa gofu, na tunafahamu kitu chochote ambacho kinafanywa na binadamu kuna kuwaga na changamoto. Pengine unaweza ukazungumziaje changamoto za mchezo wa gofu wewe kama wewe?
Changamoto ziko ni nyingi, sio kwenye gofu tu, kila sehemu. Maana ukisema kwenye gofu, pengine kuna wengine ambao wanatamani kuingia watakata tamaa kwamba kuna changamoto, lakini hata maisha ya kawaida tu wewe mwenyewe unavyoishi, hata wakati wa kulipa kodi ya nyumba kuna changamoto. Kwa hiyo kila sehemu ina changamoto, ni za kawaida tu ambazo zinatatulika. Nafikiri ni kitu unachokielewa kama hicho.
Kila sehemu ina changamoto ama kila mchezo una changamoto yake. Kikubwa tu ni kujikaza, na anakuambia kuwa hata katika maisha ya kawaida, pengine katika ulipaji wa kodi ya nyumba nayo ina changamoto zake. Na mtazamaji wa Golf Tanzania na Jemedari TV, huyo ni Isaac Wanyeche kutoka Kili Golf jijini Arusha, ambaye ni pro ama ni mchezaji wa kulipwa na amekamata nafasi ya 4 katika shindano la TPC Open 2022. Kwa kumalizia, ngoja tumpe nafasi, ana lipi la kusema kuhusiana na mchezo wa gofu na ana wito gani kwa Tanzania na mashabiki wa mchezo wa gofu?
Mimi nina neno moja tu kwa Watanzania. Tusiangalie mchezo mmoja Tanzania wa mpira, hapana.
Inawezekana michezo yote tunayoiona kwenye TV iwe ya Ulaya, hata Afrika na hususan Tanzania. Tunaomba sana na nawaomba Watanzania kwamba tuwe na moyo wa kujitolea kusaidia vijana wengi wana vipaji. Gofu si mchezo wa matajiri. Gofu ni mchezo ambao unahitaji kuitangaza nchi yetu. Gofu ni mchezo ambao tunahitaji vijana tuweze kuwasaidia wa performance na waweze kuitangaza Tanzania yetu kiutalii. Inawezekana na ni kitu rahisi. Tuna ile dhana kwamba ukionekana unacheza golf una pesa, wewe ni tajiri. Hiyo kitu hakuna kabisa. Mimi nacheza golf na nimefikia kiwango cha professional, yani kiwango cha juu. Sina pesa, ni maisha yangu ni ya kawaida. Lakini kilichonifanya nifike pale ni talent yangu na uwezo wa kufanya kile kitu. Ni support tu. Sio lazima kwamba tusaidiwe na watu ambao wako serikalini na nini. Hata serikali tunaomba tuweke hapa macho kwamba inawezekana kutangaza nchi yetu kupitia mchezo wa golf, na inawezekana. Na tuna vijana wengi sana, mimi mwenyewe binafsi nawaona wana uwezo wa kucheza, lakini kuwezeshwa ndio kitu kinakuja shida. Tunaomba watu ambao tuko kwenye hii tasnia, viongozi wetu wawe na nia na wafungue mawazo yao kuweza kutanua huu mchezo, na inawezekana. Si kwamba haiwezekani, inawezekana. Viwanja vipo. Kama labda shida ni viwanja pengine kuongezwa, viongezwe, na viwanja vinajengwa. Ukiangalia hata Lugalo, Lugalo ni uwanja mmoja, lakini unatangaza vijana na umesaidia viwanja vijana na wengi sana kwenye mchezo wa gofu, wako wengi na wanafanya vizuri. Lakini tusifikie tu pale kwamba amecheza amefika sehemu fulani basi ndio ameishia hapo. Hapana. Tunaweza kwenda zaidi hapo. Tunachohitaji ni watu kuweza kuangalia mchezo kwa jicho la tatu, na serikali vile vile tunaomba muweze kuangalia hili. Tusiwe kila siku ni kwenye nyimbo tu kwamba tunaongea tunaongea, hapana. Hata kwenye gofu inawezekana, tennis inawezekana, mchezo mingi iko mingi. Tusiangalie tu mpira, si kwamba ndio mchezo tu ambao Tanzania wa Tanzania wanaweza, iko mingi tu. Iko mingi sana michezo.
Naam, mtazamaji Golf Tanzania, huyo ni Pro Isaac Ayubu Anyeche kutoka Kili Golf jijini Arusha, ambapo amemalizia kwa kusema kuwa Watanzania na serikali kwa ujumla wasiangalie katika mchezo mmoja tu mpira wa miguu, bali wawekeze katika michezo mbalimbali, hasa nao mchezo wa gofu ambao una fursa kubwa kwa vijana na kuzalisha ajira mbalimbali kutokana na mchezo huu wa gofu. Na amewataka wadau mbalimbali wajitokeze kwa wingi na vijana wajitokeze kwa wingi katika mchezo huu wa gofu, kwani una fursa na una faida nyingi nyingi sana. Mimi naitwa Hamadi Kombo, na kufikia hapo sina tena la ziada. Na kumbuka leo nilikuwa na lengo tu la kupiga story na wachezaji wa kulipwa wa mchezo huu wa gofu, na wameweza kumsikia Frank Mwinuka kutoka Lugalo Golf Club ambaye ni mshindi wa kwanza wa shindano la TPC Open 2022 kwa mikwaju 140, akifuatiwa na Elisante naye kutoka Arusha Gymkhana kwa mikwaju 144, akifuatiwa na Nuru Molel vile vile kutoka Arusha Gymkhana kwa mikwaju 146, na huyu hapa is Isaac Ayubu ambaye vile vile usisahau kwa ana udugu na Lady Captain Hawa Anyeche, captain wa timu ya taifa ya mchezo wa gofu, na vile vile ni kapteni kwa upande wa wanawake wa Lugalo Golf Club. Mimi naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.